Ninaposema habari ya kuinuliwa, ninamaanisha kuinuliwa ni hali ya mtu kutolewa katika kiwango fulani cha chini kwenda katika kiwango cha juu. Mwanadamu yoyote ni kiu yake akue. Akue kumaanisha ya kwamba atoke katika hali fulani ambayo ni ya chini na afike katika hali fulani ambayo ni ya juu. Biblia inasema ya kwamba Mungu humuinua mtu utukufu hadi utukufu. Ikiwa mtu anainuka utukufu hadi utukufu, maana yake unaweza kuanza biashara na mtaji mdogo, lakini kusudi la Mungu ama nia ya Mungu maishani mwako ni utoke katika ile biashara ya mtaji mdogo, aidha wa 10,000 ufike 20,000, ufike 50,000, ufike 100,000, ufike 1,000,000, 5,000,000, hata mamilioni huko mbele. Ni kiu ya mwanadamu yoyote kwenye sekta yoyote, iwe ni mfanyabiashara, iwe ni mfanyakazi, iwe ni mtumishi, kwenye eneo lolote ni kiu yake aweze kuinuka. Lakini adui anafunga maisha ya watu, na kwa sababu adui anafunga maisha ya watu, ndo pale unajikuta mtu anafanya biashara lakini akishika pesa haoni pesa zinaenda wapi. Mwingine anafanya kazi, analipwa mshahara vizuri, lakini haoni zile pesa anafanyia nini. Mwisho wa siku anakuwa mtu ameajiriwa, anafanya kazi, lakini maisha yake hayana tofauti na mtu ambaye hana biashara yoyote. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu iko roho ambayo imeinuka maishani mwake, na ile roho imeweka ukuta maishani mwake, na ule ukuta ndo unamfanya mtu anashindwa kuinuka, anajikuta anaishi maisha yale yale, maisha ya kawaida. Vivyo hivyo mtu anaweza kuwa ni mtumishi kanisani, ameokoka vizuri, na baada ya kuokoka tunatamani ama ni kiu yake atoke kwenye level either ya kuombewa aanze kujiombea, afike level hata ya kuombea wengine. Lakini kwa sababu adui anaweka mpaka maishani mwa mtu, ndio unakuta mtu yuko kanisani anajitahidi kusimama, lakini vinatokea vitu ambavyo vinamfanya mwisho wa siku maisha yake anakuwa ni yale yale, hakui, haongezeki na wala hainuki. Lakini wewe ambaye umefika mahali hapa leo, Bwana amenituma nikutangazie tu ya kwamba chochote walichokiweka kama mpaka maishani mwako, ili ya kwamba usiinuliwe, ili ya kwamba usifanikiwe, ili ya kwamba usione faida ya biashara, ili ya kwamba usione faida ya kazi yako, ili ya kwamba usione faida ya wewe kuzaa, vile vizuizi leo vinaenda kukuachia kwa jina la Yesu. Sijasikia amina za washindi. Ninasema vile vizuizi vilivyoweka mipaka maishani mwako, ili ya kwamba usione faida ya biashara, ili ya kwamba usiinuke kwenye ndoa, ili ya kwamba usione faida ya kazi yako, vile vizuizi vinaenda kukuachia kwa jina la Yesu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:13 kwamba Mungu anasema atatufanya sisi kuwa vichwa na sio mkia. Ikiwa unafanywa kichwa, maana yake kichwa siku zote kiko juu. Haleluya. Na kama kichwa kiko juu, tafsiri yake Mungu ni ahadi yake kwako kukufanya wewe kuwa juu siku zote. Mungu ni ahadi yake kwako kukufanya usiishi maisha ya chini, bali uishi maisha ya juu. Haleluya. Lakini ni nini kinafanya unajikuta unaishi maisha ya kuteseka, unaishi maisha ya kilio, unaishi maisha ya maumivu kila wakati? Ni kwa sababu shetani ameweka vizuizi maishani mwako. Kwa haraka haraka, mambo yanayokufanya uweze kuinuka, jambo la kwanza ni kufuata maagizo. Kokote uliko, chochote unachokifanya, tii na fuata maagizo ya kiongozi wako, tii na fuata maagizo ya Mungu. Ikiwa Mungu anasema kumtolea zaka ni lazima, fuata maagizo. Fanya biashara, ukipata faida toa fungu la 10. Fanya kazi, ukilipwa mshahara toa fungu la 10. Ukiwa ndani ya ndoa unatamani ndoa yako iwe na amani, fata maagizo ya mume wako, fata maelekezo ya mke wako, na ndipo pale mtajikuta mnaishi maisha ya amani na ndoa yenu inaendelea kuinuka. Lakini pia ili uweze kuinuka, lazima ujue kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Mungu alikuleta duniani wewe kuwa nani? Mungu alikuumba wewe kufanya nini duniani? Na endapo utalijua kusudi ambalo Mungu aliliweka ndani yako, ndipo pale unaweza kuinuka, ndipo pale unaweza kufanikiwa. Na watu wengi wanateseka maana kwanza hawajui wao waliumbwa kuwa nani. Na ndio maana leo anafanya hiki, kesho anafanya hiki, kesho kutwa anafanya hivi. Mwisho wa siku tangu Januari mpaka Disemba ameshafanya vitu hata 50, hakuna hata kimoja ambacho kinampa matokeo, kwa sababu hajajua kusudi ambalo Mungu alimuumba kuwa. Na kitu kingine ni chochote kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako kifanye kwa ubora. Ukitaka kuinuka, chochote kile ambacho Mungu alikiweka ndani yako, ikiwa umeumbwa kuwa mhubiri, basi fanya kazi kwa bidii, fanya kwa ubora, kuwa na muda wa kufunga na kuomba, kuwa na muda wa kutoa sadaka, kuwa na muda wa kuchunguza ama kufuatilia watu wengine ambao walifanikiwa kwenye hiyo sekta yako ama kwenye hiyo idara yako, ni nini wanafanya mpaka wanainuka, na pale unaweza kuinuliwa na maisha yako yakawa ni maisha ya tofauti na watu wengine.